Online TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Naam, shalom shalom Watanzania wote, Wakristo kwa Waislamu na wasio na dini, salamu. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuwa pamoja nami katika kipindi hiki kizuri ambacho nimekuja kuongea na Watanzania na taifa la Tanzania. Ujumbe huu unaweza ukasaidia uongozi wa taifa, pengine wakajisahihisha, pengine. Leo siendi kuonya, naenda kufundisha. Naenda kufundisha dhambi tano ambazo zimeigharimu CCM na kumgharimu mama yetu mambo yote anayopitia. Kiukweli mama yetu anapitia mambo magumu sana. Mama Samia anapitia mambo magumu. Na nilishasema kwenye video moja, kama angekuwa ni mama yangu nisingeweza kumwacha aendelee kwenye kiti chake. Ningemwambia mama, umetuzaa, umetulea, hatujai kushuhudia ukitukanwa matusi mazito kama haya. Tafadhali, ningesema mama, tafadhali. Kwani huna hela ya kuweza kuishi mpaka ukamaliza maisha yako yaliyosalia? Ningemuuliza mimi. Kama ningekuwa mimi amenizaa Mama Samia, ningetumia busara hiyo. Singekubali mama yangu matusi yote yanayotukanwa kwa kweli. Ningemwambia kama una pesa ambayo unajua unaweza kula maisha yako yote, achia madaraka kwa heshima yako na kwa heshima ya nchi na kwa mustakabali wa nchi. Kama angekuwa ni mama yangu, kuliko ningemwambia kuliko mama ya kupata ya kukupata mama yetu tukukose. Kwa sababu nchi inavyokuwa namna hii, can you imagine? Unakumbuka kipindi cha Magufuli? Nchi inapokuwa kuna mambo tete namna hii, kikweli rais anakuwa hayuko salama sana kabisa. Mimi niseme wazi, hayuko salama sana. Pengine wananchi wanaweza kawa kwa salama kweli kuliko hata rais. Kwa nini? Huwezi jua nini kinaendelea kwa siri kumzunguka rais. Huwezi jua. Kwa sababu kila kona chuki. Alafu mbaya zaidi, kuna wanaomchukia ambao yeye hajui kwamba anamchukia, yuko nao pale. Kwani si mnaelewa vinavyoendelea? Yote yanayoendelea mnaelewa. Yaani kuna wanaomchukia yule mama Samia na wako pale pale. Ndio maana nikasema ningekuwa mimi kwa uwezo huu wa kuelewa ufahamu nilionao na yote ninayajua, ningemwambia mama, unajitakia nini? Achia madaraka kapumzike. Tena ni kwa heshima. Lakini mimi nilitoa ushauri nikasema kama ingekuwa ni mama yangu, nazungumza kama ingekuwa ni mama yangu. Kwa kweli matusi ni mengi, yani mpaka inatisha. Ningemwambia pesa ifanye unaumwa, tengeneza ka ugonjwa. Naweza nikawa nazungumza kitu cha kuchekesha. Ningemwambia mama, tengeneza ka ugonjwa. Nenda zako nje, kwa sababu kama ni hela ya kula unayo. Ili hao wanaokulazimisha uendelee huku na hali mbaya, matusi na nini, pressure itakusumbua na nini, ili waache kwenye mataa na wao tuone nao watakaa vipi. Mimi nawaambieni na mimi nasema ukweli, hayupo pale mama kwa ajili yake mwenyewe. Haya matusi anayooga mama wa watu na haya makashfa anayapata mama wa watu sio kwa ajili yake. Yule mama wa watu amejitoa muhanga kwa ajili ya hao, na ndio maana yeye ndio anayechokonolewa. Kwa sababu gani? Kuna waliojificha nyuma yake, na wala sio viongozi wa CCM. Viongozi wa CCM wenyewe na wenyewe wanashangaa kinachoendelea. Wengi tu wanashangaa kinachoendelea. Nawaambieni ukweli kabisa, kama ngema ya mama ambayo inatendwa na wenyewe alafu wanataka wa kuifunika kafara. Kwa hiyo ndio mama ameamua kujitoa kafara. Mimi nisingekubali mamangu ajitoe kafara. Mimi ningeambia mama, naomba ukapumzike. Samia hawezi kuwa hivyo alivyo. Hivyo mnavyomuona huyu mama, nawaambieni sio. Sio. Sio kabisa. Ni kwamba hamna jinsi, ameamua kuwa hivyo. Twende. Huyu kijana anasema, alikuwa anasema kwa dhambi kosa gani? Mimi silioni kosa la Mama Samia. Silioni kosa la Mama Samia. Silioni kosa la Mama Samia. Kosa la Mama Samia ni moja tu. Ameamua kuibeba dhambi ya waovu. Ameamua tu kuibeba dhambi ya waovu. Yaani maovu hayo Kuna wenyewe. Alafu yeye ameamua kusema hamna shida basi, hamna neno, mimi nitabeba huo msalaba. Ndio maana sana asulubiwa yeye. Ni kweli huwezi kuona kosa yeye, lakini lazima uelewe yeye ni rais. Kuna mambo kama rais alipaswa afanye na alikuwa na uwezo kuyafanya, amezuiliwa asiyafanye, sijui kilichomzuia ni nini. Yaani amezuiliwa asiyafanye wala asiyatamke. Na ukiangalia kinachozuia haijulikani. Kwa hiyo utagundua sasa madhara yanatokea kwenye kiti chake, ni ngumu sana kusurvive, haitawezekana kwa sababu vita yenyewe imehamia ndani ya Chama cha Mapinduzi chenyewe sasa. Ndani yenyewe. Yaani ukishakuwa umeshachukiwa na wale wa ndani ni hatari sana. Ni afadhali wananchi. Kwanza wala msingedili na wananchi, mngeachana nao. Yaani wananchi hata wapige kelele mngeachana nao kabisa. Kwanza ni kujiongezea matatizo tu. Kwa sababu kadri mnavyodili na wananchi wale wanaopiga piga kelele, ndivyo hasira inawaka kwa hao walioko ndani ambao ni wakubwa tu, ambao wanaona uovu unaoendelea kule. Ndio mnazidi kuwazidisha hasira. Kwa sababu tatizo kubwa liko kwa hawa walioko karibu pale ambao wamejifunika wanakula pesa ile ile ambayo Mheshimiwa Rais anakula. Na wamenyamaza tu. Sio kwamba hawajui, wanajua na yani kuna wanafiki. Wanajua kila kitu na wanajua kinachoendelea na wanajua watakachofanya. Wanajua ni hao. Sikilizeni, madhara yoyote yanapotokea kwenye hii nchi, iwe ni kwa rais, hayafanywi na raia yoyote. Mnahangaika na kubeba dhambi bure kuwasumbua raia. Dhambi yoyote ile inayotokea kwenye nchi inafanywa na wenyewe wazito wazito walioko ndani ya chama tawala. Singekubali mamangu atukana matusi yote haya. Kwa hiyo dhambi moja ya CCM ambayo inakigharimu chama na utawala huu ni kiburi, ambayo ni ya mwisho, ya tano. Ni dhambi tano zinaigharimu CCM na utawala huu. Mithali 16:18, kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia anguko. Hutangulia anguko. Mithali 29:16, waovu wakiongezeka. Haya yote ndio miongoni mwa haya nayokwenda kuyasema. Waovu wakiongezeka, waovu wakiongezeka, anasema waovu wakiongezeka maasi huongezeka. Waovu wanavyoongezeka na maasi huongezeka, bali wenye haki watayatazama maanguko yao. I repeat, ni neno la Mungu. Mithali 29:16, waovu wakiongezeka maasi huongezeka, bali wenye haki watatazama maanguko yao hao waovu. Nisikilize. Anasema Mathayo 7 kuanzia mstari wa 26, Mathayo 7 kuanzia mstari wa 26. Na kila asikiaye maneno yangu, yani kila asikiaye mashauri mazuri ya Mungu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Hapa inahusu chama, kama kijasikia mashauri, utawala hujasikia mashauri, hali inakuwa kama hivi. Kama hawajasikia mashauri mpaka mwisho wataendelea kuwa hawasikii, hakuna kusurvive. Haipo, yani haipo kusurvive. Hakunaga uovu wa kudumu milele, wala uovu wa muda mrefu huwa haupo. Wema unadumisha muda mrefu watu, lakini uovu haudumishi muda mrefu. Anasema mtu anayesikia maneno asiyafanye anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba katika mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Nitasoma haraka sana dhambi tano nilizoziona zinazogharimu Chama cha Mapinduzi pamoja na utawala wake. Jambo la kwanza ambalo utawala unatakiwa kujua ama kuelewa, nimesema leo nafundisha, ni kwamba unapokuwa tayari wewe ni kiongozi, uwe ni chama kiongozi ama ni mtu kiongozi, ni rais, usitende kwa kuwa sheria inakuruhusu kutenda, wala usitende kwa kuwa wewe ni mkuu wa eneo unaweza kutenda lolote. Narudia tena, unapokuwa we ni mkuu wa watu, hata kama sheria inakuruhusu kutenda jambo lolote, usikubali kutenda jambo lolote kwa kuwa sheria imeruhusu. Tenda jambo litakalosababisha watu wakufurahie na kukupenda. Hapo utakuwa umejenga nyumba kwenye mwamba, yani utakuwa na utawala unaopendwa milele. Yaani hata ukimaliza wakati wako utatakiwa tena. Na wala usitende kwa sababu wewe ni mkuu wao. Yaani wewe jifanye kama vile wao wenyewe ndio wanaongoza. Huu ni usalama wa utawala, usalama wa chama chochote. Hata kama sheria inaruhusu, ikionekana sheria hiyo inawakera wanachama wenyewe, hiyo sheria haifai kutendewa, inafaa ibadilishwe. Hiyo ni usalama wa chama chochote, kundi lolote, kiongozi yote, hata niwe awe mchungaji na usitende kwa sababu wewe ni askofu na unaweza ukatenda, itakugharimu hata kama sheria ipo. Tenda kwa sababu watu wamefurahia, wameridhia hicho unachotenda. Utawala huo utakuwa imara sana na wenye nguvu, kwa sababu utawala ni watu, nguvu ya utawala ni watu. Yaani watu wote wakikususa ukawa peke yako, umeanguka wewe, kwa sababu nguvu ya utawala ni kile watu wanachokikubali. Ikionekana watu wamekikataa wote, sasa kanisa zima halikutaki mchungaji, wewe ni mchungaji tena unabaki kuwa mchungaji? Never. Hii ni hekima ambayo mwenye hekima tu ataelewa. Dhambi ya kwanza ilikuwa ni ya zamani sana, tangu utawala nyingi zimepita. Ni ufisadi na rushwa ambayo yenyewe iliongezeka na kukithiri, hasa katika kutoa haki kwa watu. Umo mwenye vituo vya polisi ilisumbua sana kipindi hicho, ikaendelea na watu wakaona ni kawaida, kumbe inazidi kuchafua chama, inazidi kuchafua utawala, kutoa vyeo kwa viongozi wao na kupata viongozi kwa njia isiyo halali, nyingine ni yani ya kifisadi. Manake tunaliona vizuri, kwa njia ya ufisadi. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kwa njia ya ufisadi. Hapo ni dhambi ilipoanza. Waliposhindwa kuishughulikia hii, ikazaliwa dhambi ya pili. Roho ya dhuluma ikazaliwa. Ikaja dhambi ya dhuluma. Dhambi ya dhuluma kwa wananchi na kwa viongozi wenyewe kwa wenyewe. Yaani dhuluma kwa wananchi na kwa utawala, kwa viongozi wenyewe. Kwa maana wananchi wanapodai haki, hakuna usimamizi madhubuti ulikuwa wa kutetea haki za wananchi ili asionekane mwananchi anayeonewa, ili kuwanyoosha watendaji katika serikali. Kwa hiyo kiongozi wa juu na chama chake walizembea kwenye hilo eneo. Kwa hiyo chuki, uchungu, hasira zikazidi kwa wananchi, zikazidi, zikazaliwa, mwisho wakaona utawala ni hovyo. Wakati huo dhambi hiyo inaendelea, wakarudi wakaanza tena dhuluma, wakaanza kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo viongozi kwa viongozi wakaanza kudhulumiana tena. Kivipi? Kwenye uchaguzi wanafanya chaguzi zao za ndani za vyama, wanadhulumiana. Chuki ikaanza kuzaliwa ndani kwa ndani tena. Naona viongozi wanawaletwa wasiotakiwa na wananchi, wananchi wanaamua kuwachukia wale viongozi. Tayari wananchi wanagawanyika, chuki inaanza kujengwa hapo. Likaanza dhambi ikaanza kuenea namna hiyo. Kutendea mambo mabaya wananchi ya aina zote tu, yakawa hayakemewi, hayazungumzwi. Yule anayesema, aliyekuwa anasema kwamba kwa kosa gani? Makosa hata kama sio ya kwake rais, lakini makosa ya watendaji wake yote yanahukumiwa kwa nani? Kwa rais. Ndio, yani hiyo ndo kawaida inajulikana. Yaani mfano kanisa likienda vibaya, anayelaumiwa si ni mchungaji, hata kama ni washirika wamefanya ovyo. Sasa dhambi ya tatu ni chuki. Yaani chuki ikiwa ndani ya kwenye chama, chuki ikawepo baina ya chama tawala na vyama vya upinzani, chuki ikawepo baina ya rais na wagombea wengine, chuki ikiwepo, hakuna nani chama kinachobaki salama. Hakuna uongozi utabaki salama, hakuna utawala wenye chuki wenyewe kwa wenyewe unaweza kubaki salama. Chuki dhidi ya wapinzani ilianza, baadaye ikaja chuki dhidi ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya chama tawala wenyewe, kwa sababu chuki ni roho chafu. Roho chafu ikimaliza kazi yake ya nje inarudi ndani. Yaani unachukia upinzani, ukimaliza wakiisha kule nje, Lazima ikurudie wewe mwenyewe, uanze kuchukia walioko ndani yako. Na hapo ndio vita inakuwa mbaya. Vita ya ndani huwa lazima ikuangushe tu, haiwezi kuacha salama. Chuki ilianza na ndani chama, ikaleta kugawanyika, Chama cha Mapinduzi kikagawanyika, wana CCM wakagawanyika, ikabomoa utaifa na umoja ukabomoka, umoja ukaondoka. Unaona? Chuki ina tabia ya kutenganisha watu na kuvunja nguvu ya kundi lolote. Chuki hujenga utengano na kukataana. Kwa hiyo kabla wananchi hawajasema rais hatumtaki, ujue kuna wana CCM wenyewe wamesema rais huyo hawamtaki. Kwa hiyo hao wengine wameitikia tu. Na waambieni ukweli. Yaani mtu wa kawaida anawezaje kusema rais hamtaki kwa lipi? Mtu mwenye kashazoea kila ugali, ameshiba ugali wake, hamna shida. Kasikia wakubwa huko wanasema hawamtaki. Na imetokeaje hawamtaki? Wamechukiana wenyewe kwa wenyewe huko. Haya mambo haya yasipojengwa hakuna utawala wote unasalimika. Sio huu tu, hata ujao. Kama hayajengwi hakuna utawala unasalimika. Mimi nimesema leo nafundisha. Namba 4, matumizi ya nguvu wakati wa kusimamia watu na haki. Yaani hakuna kitu kibaya kinachoudhi wananchi kama matumizi ya nguvu. Yaani mtu amevunja sheria, badala ya kumpeleka kwenye sheria kihalali, unaamua kutumia maguvu. Yaani hakuna utawala unaotumia nguvu ulishawahi kusurvive. Amna. Amna. Kwa kifupi amna. Nizungumze kwa sababu nimesema nafundisha matumizi. Mataifa yote hujengwa kwa kuongea na kukaa pamoja na kupatana na kusameheana mambo kadhaa, na si kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo mataifa yote husimama na kuwa imara kwa kukaa pamoja na kupatana na kuongea na kupeana haki wao kwa wao bila mvutano wowote. Mataifa yote yaliyoanguka, ukiuliza, ukichunguza, yalianza kama hivi: kutumia nguvu. Polisi wanajua utendaji wao, lakini wanatumwa tu bila wao kutaka, wanatumwa tu, fanya hivi, piga hao, ua hao. Yaani huwezi ukaua afu wewe ukabaki salama hata siku moja. Hamna. Nani atakupenda muuaji? Yaani wewe muuaji, nani akupenda? Au wewe ndio unatawala, kuna wauaji chini wanafanya mauaji, alafu hupigi kelele kwa nguvu. Upigi kelele kwa mfano kipindi hiki kitu pekee ambacho kingetakiwa kisikike kwenye kampeni ni kuwashughulikia watekaji na wauaji. Wananchi ndio wangefurahi ile mbaya. Yaani mpaka nashindwa kuelewa, sijui ni nani wanamwambia rais nyamaza usiseme. Sijui ni nani. Yaani vitu ambavyo vingefanya wananchi washangilie na kusema safi kwamba nitakamata wote na kabla sijaapishwa tutakuwa tumeshawakamata watekaji kadhaa na kuwaleta mbele yenu. Sasa kitendo cha kuto kusema wazi, kushughulikia hatari za wananchi, unategemea kweli mwananchi gani atasema huyu mtu ni salama tumchague ataenda kutusaidia? Tuseme tu ule ukweli yani. Nani? Kwa sababu kama hakuweza kupiga kelele hatari zinazowapata wananchi, maana yake huyo mtu anaweza, hata kama hadhamiri, anaweza kwenda kuzifanya tena na msimfanye lolote. Hii hali hatuwezi kuwa na viongozi bora wa staili hii. Niseme tu ule ukweli. Hatuwezi kuwa na viongozi bora. Kiongozi bora lazima uovu unaowakera wananchi ukemee kwa nguvu zote. Kemea tu, itakusaidia. Kemea kwa nguvu zote, itakusaidia sana. Kwa nini usikemee? Manake mtu yeyote ambaye hakemei uovu huwa maana yake hata kama hatendi anahesabiwa yeye yumo katika ule uovu, kwamba anaogopa akikemea labda pengine kuna faida inapatikana katika ule uovu. Yaani hakuna uovu mbaya ulioudhi kwenye nchi kama kuua watu ambao hawana hata nguvu yoyote ya kupambana, ni wanapiga tu kelele zao huko. Haya, alafu watu wenyewe sasa wala hawajafikia kufanya mambo mabaya sana. Yaani wamezungumza zungumza tu vitu vya kawaida sana. Hebu angalia watukanaji huko ambao mpaka sasa wapo wanaishi matusi mazito manene, na hawajafanya chochote, lakini wanakuja kuua watu na kujichafua bure, kujitia unajisi, kufanya mchukiwe, amfai.
Mnaua watu wanapiga piga kelele za kawaida tu, wengine wanaimba imba tu nyimbo zao tu zote hazina maana yoyote yani. Yaani mtu anajifurahisha tu. Unaenda kuua, kuteka. Sasa alafu faida yake sasa ni nini? Hebu tujifunze, hata kama hatuna akili kabisa, tuingize akili hata kidogo tu kwamba kwa kweli tunachokifanya hakileti faida, badala yake kinatutia hasara na kutufanya tuchukiwe, tuzidi kukataliwa. Haisaidii. Vinginevyo labda ili genge la watekaji liwe limekusudia kumchafua rais. Yaani liwe ni genge ambalo limeamua kumchafua rais. Haya, kama linamchafua rais, kwa nini rais mwenyewe alikemei? Maana yake na yeye amekubali kuchafuliwa. Hapo panatia shida. Haiwezekani. Yaani hivi ndio vilivyochafua CCM na vimechafua utawala huu. Matumizi ya nguvu hayafai, hayatamsaidia mtu yoyote. Dhambi ya tano ndio kiburi na jeuri. Yaani kiburi na jeuri ni dhambi ya mwisho, kwa sababu yenyewe hata unapoambiwa, hebu nisome nilichoandika wakati wa kufundisha. Dhambi hii imegharimu watu wengi katika maisha ya kawaida, katika makundi, katika uongozi, hata katika utawala. Na CCM pia imegharimiwa na dhambi hii kwa kushindwa kujirekebisha pale inapogundua imekosea. Yaani kiburi ni dhambi ambayo inazuia usishaurike. Hutaki kupatanishwa, hutaki yani hutaki kurudi nyuma kutoka kwenye ubaya unaofanya. Ndio kiburi. Yaani kiburi kinazuia mtu kutubu dhambi, kinazuia mtu kukubali makosa ili apendwe. Kumbukeni, mtu akikosa kibali, ujue mtu huyo ameshakataliwa na hawezi kusimama kabisa kwenye kile kitu anachokisimamia. Iwe ni biashara, ukikosa kibali umeisha. Iwe ni utumishi wa ofisi umeisha, ukikosa kibali umeisha. Iwe ni utawala, ukikosa kibali umeisha. Naomba mnisikilize sana kwa ajili ya kusaidia utawala wetu pamoja na viongozi wetu. Kama kuna hongo nzuri sana ya kuhonga wananchi ni kuwafanyia wananchi mambo yatakayowafurahisha, sio mambo ambayo hayawahusu. Yaani kwa mfano unaenda kwenye kampeni alafu unaambia nitaboresha madarasa, wakati unajua huko mtaani watu wanachopigia kelele ni masuala labda ya mfumuko wa bei. Sio unakwenda unasema nikija nitaboresha pembejeo za kilimo, wakati kelele zilizoko katika mamilioni ya watu sio pembejeo za kilimo, bali ni watekaji na ufisadi wa kukosa kuwapa watu haki zao. Sio unakwenda kwenye jukwaa unasema mimi mkinichagua nitahakikisha hospitalini kunakuwa na ubwabwa. Kunakuwa na ubwabwa wa kutosha kabla ya nani watu wanakula ubwabwa. Wakati unajua kabisa hamna mtu mwenye shida ya ubwabwa. Watu wana shida na maumivu wanayoyapata kwenye kupata haki zao. Kuna watu ni miungu watu, alafu wananyanyasika kwa sababu hawapo huru kufanya kile wanachotaka kukifanya, hata kama kiko kwa mujibu wa sheria. Kwa nini hamzungumzii mambo ambayo yatawafanya mpendwe, badala yake mnazungumzia mambo ambayo yanazidi kuwafanya muonekane wa ajabu? Kwa maana ya kwamba yani mnazungumzia mambo ambayo hayagusi watu wengi. Sio kwamba kuna jambo fulani hapa kwamba labda mmeamua kabisa kwamba mnataka kuwaudhi wananchi kwa makusudi. Sasa unapowaudhi wananchi kwa makusudi inakusaidia nini? Mfano polisi, mnafanya mambo hayo, baadhi ya mambo. Polisi ni wasifu sana kwenye baadhi ya mambo, mnafanya vizuri sana, lakini kuna baadhi ya polisi mambo hayo wanaotumwa hao, mnafanya mambo mabaya kiasi ambacho mnasababisha jeshi lote la polisi siku utawala mwingine ukiingia, na ninawathibitishia kabisa kwa jina la Mungu, sisi hii nchi itakuja kupata utawala mwingine ambao utachukia haya maovu na kuwashughulikia waovu wote. Sasa msikae mkajisahau, kila taifa huwa linapinduka. Kila taifa huwa linaenda mambo yanageuka pu. Msijisahau, mtakuja geuziwa kibao na uzee wenu, yaje wapate mambo ambayo yani mtakuja sikitika vibaya.
Msikubali kutumiwa. Yaani ikiwezekana acha hata kazi. Acha kazi. Mimi ndio maana nikasema kama rais ingekuwa ni mama yangu ningeshauri aache kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu yanayoendelea. Mimi leo nilikuwa nafundisha tu. Kama kiburi kitaachwa, watakaa chini mapema na kupatana kabla mambo hayajaribika. I'm telling you, mambo yatakuwa safi. Ni leo nimekuja kama mwalimu nabii wa ishara Tanzania, nimeweza kuwaletea habari hii ili Mungu aweze kuwasaidia. Pengine wale ambao bado hamjaingia kwenye uongozi, mkiingia kwenye uongozi mkarekebishe haya, mkarekebishe haya, mtapendwa sana na wananchi. Mungu mwema awabariki sana wakati mnaendelea na harakati mbalimbali, wengine wanaendelea na hizi, wengine wanaendelea na hizi na hizi. Nachojua tutafika kwa kishindo salama na nchi itakombolewa kwa mkono wa Mungu. Hata hao wadhaifu wasioweza watatiwa nguvu, wataweza kuileta nchi ikiwa mikononi mwa watu wanaopenda wananchi wao, tena wanaojali. Mungu awabariki sana.